Kiba naye ni mkubwa sana. Sasa kuna kitu kinaitwa heshima.
Mm.
Mheshimu mtu kwa wakati ambao uliopo.
Mm. Upo, yes.
Usichukulie ule uzamani wako ukauleta usasa.
Mm. Mm.
Ukiweka heshima kwa mtu naye atakuheshimu pia. Mi wanapenda kumheshimu mtu ili naye aniheshimu pia. Kwa hiyo ndio maana wengi wakwambia Chibaba sijui nani nani na nini. Mimi ndugu yangu, mimi nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Tatizo watu wengi sijui wanajuaga mimi nawatania. Mimi sitanii ndugu yangu. Mimi goma ninalo la muda sana
Yaani hiyo ni H Baba amemshirikisha Diamond pamoja na Alikiba.
na Alikiba nayo hiyo ngoma.
Goma linaitwaje?
Hilo goma sasa ndo nikisema sio tayaribu.
Hajapewa jina.
Jina tu afu hata
Au unataka utusikilizishe kidogo?
Yani sasa nilikuwa nataka tu sasa niambie ndugu yangu, watu wengi wanasubiria hiyo ngoma, sio leo wala kesho, wana muda sana wanasubiri hiyo ngoma.
Mm.
Lakini nishakaa na Diamond akaniambia subiri kwanza, nishakaa na Alikiba na akaniambia subiri kwanza, kwa usijataka haraka.
Mm.
na ipo siku itatoka.
Lazima itoke. Lazima itoke.
Okay.
Mbona sasa H Baba
Tuendelee. Ndio nimeuliza tuendelee.
Tuendelee sasa. Tuendelee sasa.
Nataka nisikie kwa Diamond pia.
Kwa Diamond
Ndio maana nimesema hivi, hii itakuwa ni exclusive ambayo siku nakuja kutambulisha hii ngoma sababu ina zaidi ya miaka 10.
Mm.
Kwa hiyo nitakuja nitafanya exclusive kwa watu wote ili wasikie sound ya zamani na ngoma ilifanyika hivi kwa njia hii na hii.
Mm.
H Baba na Alikiba hiyo. Hiyo ndo Diamond yupo.
Na Diamond ndani.
Hebu kazi kiitikio cha Diamond.
Sasa nikiweka ndio nimevujisha ngoma.
Yani tu akiwa anajitambulisha kama hivyo alivyosema Alikiba.
Yaani baada ya yeye nafuata mimi, afu ndo Diamond. Sasa ngoma itakuwa ndo ishaingia tayari. Afu watu watakuwa washajua. Yaani akitoka Ali nafuata mimi afu anafuata Diamond.
Diamond, okay.
Umefanya muda gani hiyo?
Ina zaidi ya miaka 10.
Mwaka? Mwaka gani?
Miaka 10 zaidi.
Yaani mwaka exactly mwaka 2000 na ngapi?
Ni 2010 hiyo.
Okay.
Miaka 10.
Yaani miaka 12 sijui 13 hiyo.
Mm.
2010, 2011.
14. 14.
Sasa tukizungumza hapo hapo kwa Alikiba, tujakuona una ukaribu wote na Alikiba kwa muda mrefu sana.
Ni kweli, lakini mimi Kiba ni family. Yaani mimi nipo hivi. Mimi Alikiba ni ndugu yangu, rafiki yangu, tumecheza naye mpira, tumefanya naye muziki, tumeshauriana mambo mengi sana. Kwa hiyo Alikiba na Diamond. Kwanza nataka niwaambie wale watu wanaopenda sana kugombana. Mimi sitaki kwanza wapatane.
Utaki Diamond na Alikiba wapatane?
Sitaki Diamond na Alikiba wapatane kibiashara.
Kwa nini? Kwa nini? Kibiashara?
Yep.
Okay.
Sababu biashara ya muziki Bongo Flava imekuwa kuchukua hiyo nafasi mpaka leo haijashuka kwa sababu ya hizo hizo sekeseke. Ndio maana zamani ilikuwa ni zamu kwa zamu. Baada ya miaka miwili mitatu taarabu, baada ya miaka miwili mitatu bolingo inarudi, baada ya miaka miwili sijui mchiriku. Lakini Bongo Flava tokea Diamond kashika Alikiba huyu hapo, ile sekeseke lao ndo limetengeneza Simba na Uyanga. Leo tumepata ushabiki mzuri hadi watu wanatukanana, ndio muziki sasa ndio unakuwa. Kwa hiyo wale wakipatana tu Bongo Flava chali.
Inakuwa imeisha.
Kwa hiyo na mimi bana nikwambie bana Alikiba achia goma lingine kwa Masava ndo hiyo worldwide. Mimi niliwaambia watu mapema, mimi kipindi nafanya kazi zangu naelekea magharibi nilikuwa nashambuliwa sana, watu hawakujua maana yake.
Mm.
Show nyingi mimi nafanya sana za magharibi na ndio zinasababisha nipo Cote d'Ivoire, sijui wapi huko wapi, mimi naenda sana.
Hapo bwana H Baba.
Mbona tuoni ukiposti? Mbona tuoni vijiji Instagram?
Aha.
Here we go. Fresh Weekend.